Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana wa viongozi wenzangu wa kanda ya Nyasa. Kabla ya kuwashukuru wote, ni washukuru wenzangu ambao tulishindana nao, kakaangu Mzee Kuo na wakili msomi Mwambubusi kwa kushirikiana pamoja na kwa kufanya kazi pamoja. Nitambue mchango wao mkubwa katika kukijenga chama chetu kwa unyenyekevu mkubwa. Kama nilivyosema mwanzoni wakati naomba kura, tunajenga kama timu. Kwenye timu yetu hii tutawahitaji madaktari, tutawahitaji wafanyabiashara, tutawahitaji wachungaji, tutawahitaji wanasheria. Kwa hiyo naheshimu michango yenu, ninaamini tutashirikiana pamoja kama ambavyo tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu aliyeshinda, tumeshinda wote. Wengi hapa alisema tunamchagua mmoja aliyechomoza katikati ya wote ambao tuko sawa. Kwa hiyo niseme machache sana. Kiukweli, kwa unyenyekevu mkubwa ninawashukuru sana, mmenipa dhamana hii kubwa, ninawaheshimu, ninawapenda. Kampeni sasa zimeisha, tujenge chama chetu. Kama nilivyosema, tutaanza kazi mapema kabisa, lakini nakubaliana na jambo moja alilosema Mwambubusi, kuna watu wengine wanaitumia mitandao vibaya. Ninaamini nitakaa na wenzangu kwenye kamati ya utendaji tuhakikishe kwenye kanda yetu tunafanyaje kusudi hii mitandao isitumike vibaya kutaka kuharibiana sifa na kuharibiana utendaji wa kazi. Katiba yetu inasema wazi kwamba kama kuna shida, kama kuna tatizo, tuchalenjiane kwenye vikao vya nini? Vya chama. Kwa mimi niwashukuru sana sana sana.